There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, mpendwa mtazamaji wa Amanya Media. For sure my people, kuna mambo ambayo yanafanyika hii dunia yetu ambayo unaangalia ambako unajiuliza maswali, what is not happening? Ni nini kinachofanyika? Ni nini haswa kinaendelea? Sasa mimi ninakuomba, manake tumekuwa siku mingi sana tukisema ombea mission ya Senior Dave, manake there are some things ambazo zinafanyika physical and there are other things ambazo zinafanyika in a spiritual world. Kuna mambo fulani fulani unaweza ukayaona yakifanyika hivi na macho yako, na pia kuna mambo mengine yanafanyika in a spiritual world in that uwezi ukayaona with your naked eyes, uwezi ukajua ni nini kinachoendelea unless umekuwa na mtazamo wa ndani, na hilo tu unaweza ukaona kama utaalika Roho Mtakatifu aweze kukuongoza ili ukaweza kufahamu kweli ni nini kinachoendelea. So my people, juzi hivi niliweka video ingine hapo ilichanganya wengine, manake I know most of the fans ambao wako hapa ni watu ambao wanafuatilia mambo ya Senior Dave, which is true, which is good. But I'm telling you one thing. Try also to be updated. Ni nini ambacho kinaendelea haswa in the world we are living in now? Angalia sasa tunaanza kusema oh, mavi ngumu, mara sijui, mara mission inaenda hivi mpaka tunaanza kusema oh, Charles aliroa. Mambo fulani fulani yamefanyika vipi? Kulikuwa na wachawi, kulikuwa na mavi ngumu, wameroka mtu, yani those kind of things. So today I'm going to open something for you. Na ninataka kuelezea kwa kinagaubaga. Yaani nataka kuelezea polepole katika ile lugha ambayo kila mtu anaweza akaelewa. Na tafadhali nakuomba, hata kama ulikuwa unaachia video tu njiani, hii video angalia mpaka ufike mwisho. Manake utakapofika mwisho, that is when you will understand mahali tumefikia. Manake kila mtu despite you know in YouTube kila mtu ako na mambo yake yenye anaangalia. Kuna wenye tunapenda Senior Dave, kuna wenye tunapenda kuangalia news, kuna wenye tunapenda kuangalia mpira. Yaani kila mtu ako na kitu chenye anapenda favorite yake. Lakini when it comes to this world, tunaishi dunia moja, tunaishi Kenya moja. Ukikuja kwa Afrika kuna watu wengi tunaishi. Ukuja in the world, sisi sote tunaishi in the world. Kuna mambo fulani fulani ambayo yanafanyika ambayo yanakuangalia wewe, ambayo yananiangalia mimi, ambayo yanahusu mtu mwingine pia. Lakini sisi sote, mimi unajua huwa naambia watu hivi, it's good wakati mtu ameweza kujua kile kitu ambacho ni kizuri na kile ambacho ni kibaya. Wakati umejua difference ya hizi vitu mbili, you will make the right choice. You will choose the one which is good. Lakini ukiweza kuwa hujui kile kitu mbaya, unaweza ukaconfuse in the process, ukawa umechukua kitu mbaya kwa sababu hujui kibaya ni kigani. That is why huwa naangalia, kuna watu wengine huwa wanasema oh, sijui kuna Illuminati. Hii dunia tunaishi kuna Illuminati. Na huwa watu wengine wakisikia hilo jina Illuminati huwa wanastuka. Manake wana feel it's something which is associated with the dark powers. It's something which is bad. Lakini mimi huwa naambia watu it's good you read through uweze kujua hizi vitu zinakaaje. Ndio unaweza ukajua hata ukiona mtu amefanya hivi ukajua hii ni sign ya Illuminati. Usije ukajipata na wewe umekaa mahali fulani unaona tu maybe these musicians, Ukaangalia musician mahali fulani anaimba, anaiva, anafanya hivi, mara anafanya sijui hivi, wewe pia unaanza kumuiga kufanya fanya hivyo. Kumbe yeye mwenye anafanya hivyo anajua chenye anafanya. Wewe ambaye unamuiga hujui unafanya nini. That is why mimi naweza nikakwambia it's good to know mahali tumefika. Manake sasa hivi kile kitu ambacho nataka kuzungumzia hapa, kuna hii ceremony ambayo ilifanyika juzi tu, like 4 days ago, yenye iliandaliwa na yule kijana wa Ruto, George Ruto. That ceremony ya kufungua zile gari zake. Nataka nieleze vizuri, manake huenda kuna mtu ajui kama kitu kama hiyo imefanyika nchini hii yetu Kenya. Manake kuna mtu mahali fulani yeye akifungua kompyuta yake, akifungua phone yake, straight to the point kwa ile kitu yenye anataka. So wacha nikuambie, huyu kijana wa president wetu Ruto amefanya kufungua juzi tu gari zake mpya zenye zinafanya matatu barabarani. Sasa amelete gari which cost 14 million. Amefungua hizo gari. Wakati zimeletwa mpya, ceremony ikafanyika. Na hiyo ceremony imeweza kutrendi kwa mitandao, imetrendi, wengine wakifurahia, wengine wakisifu kile chenye kilifanyika huko, wengine wakifurahia muonekano wa ile gari. Lakini pia upande mwingine kuna watu ambao wameweza kureveal na wameweza kuona ile mbinu fiche ama kile kitu ambacho kiko hidden in that ceremony and in those vehicles ambayo huyu jamaa aliweza kuzilaunch. Na sasa hivi vile tunaongea, siko barabarani, zinabeba watu, zinafanya kazi. My people, for sure kuna kitu ambacho kinaendelea katika hii nchi yetu ya Kenya. Na for sure, unajua hata Biblia inatuambia sio wote wamuitao Bwana Bwana watakao urithi ufalme wa mbinguni. And that is a reality. Nyinyi nyote mmejionea. President wetu ni namba moja kwa kwenda kanisani. Jina la Bwana Bwana analiita popote pale. Lakini ukimfuata kwa matendo, anafanya kile kitu chenye anasema kweli? Hakuna. That is the reality. So usione mtu tu akisema Bwana Bwana ako kanisani anaomba, mpaka mtu anaomba mpaka analia. Alafu unaweza ukamtrust ukasema huyu mtu ni mzuri. That is how we did, we trusted William Ruto. Na saa hii tunalia. Tunalia. Majina ametengenezwa mingi kwa sababu ya kile chenye alituambia atatufanyia hakufanya. So my people, kumefanyika nini? Hiyo gari ambayo imelaunchiwa iko imechorwa, imefanyiwa graphics mwili mzima ndani na nje. Hiyo gari yenyewe inaitwa MOOD. That is the name of that vehicle. Hizo gari zake zinaitwa MOOD. Wao wakasema they want to change the mood of the country. Na ukiangalia kile kitu ambacho walikuwa wanataka kukielezea, manake tangu juzi hivi the country imekuwa na burukusani za up and down, kumekuwa na ugomvi wa Gen Z. Na huyu huyu mwenye kulaunch hizi gari, the youths hawakuwa in good term na babake. Saa hii kijana amelaunch hizo gari zake, kijana wa huyu mtu ambao Gen Z hawamtaki, lakini Gen Z wamefurika, wamefurika kuattend hiyo mkutano ambayo umefanywa. Hapa uone kama kuna kinaya. Manake hawa Gen Z, jiulize swali, hawa Gen Z hawataki baba yake. Kijana amelaunch hiyo gari, amechange the mood. Amefanya watu sasa wale wenye hawakuwa wanataka babake wamefurahia, wamejaa mamilioni ya watu. My people, lazima tuwe na macho, tuweze kuangalia, tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea na tumefika wapi. Wacha sasa nianze kukuambia point ya kwanza, kile kitu ambacho kilinistua zaidi, kile kitu ambacho kilinistua zaidi mpaka naweza nikakuhakikishia hapa, Kulifanya kuletwa mashetani ile gari. I can tell you for free, na ninajua that is it, ni mashetani yalifanya kuletwa by that gari kuwa introduced na kuletwa. Why am I telling you that? Unajua shetani anapokuja hawezi akakuja akiwa anajitangaza, mimi ni shetani, sijui mimi nimefanya nini. No. Shetani huwa anakuja, hata anaweza akakuja kwa jina la Yesu. That is why ile ceremony ilipokuwa inaanza walileta pastor akuje kuomba kwa sababu ya ile ceremony. Na pastor kweli alikuja akaomba. Lakini there are some pastors in this world ambao we are not supposed to believe on them. Hufai kuwaamini. Maanake hata pastor mwenye akili yake ni mzuri angeangalia na angeuliza hii kitu ambayo tunaronchi iko vipi, misingi yake ni gani? Lakini hayo tumwachie yeye. Mimi kwangu sikuona kama ni vizuri pastor kukuja kuronchi vitu kama zile. Maanake pastor alipoomba akamaliza, kile kitendo kilichofuatia ndicho sasa ninataka kukuelezea vizuri, ndicho kilichonifanya nikaona exactly vile mademons yaliweza kuletwa in here. Kuna some ladies ambao walikuwa wanafuruta ile gari. It's as if imefungwa nyororo, nitakuonyesha hapa. Inafurutwa ile gari ndio ikaweza kuingia. What is the symbolism of that? Na kabla sijakuambia hiyo kitu ina symbolize nini, nataka tena nikupeleke mpaka kwa 2023. Yes, 2023. Last year but one. Kulikuwa kumefanyika ile matayarisho ya Olympic Games. Hapo ndio tuliangalia tena tukaona kitu kama hii yenye imefanyika kule huko nje, mahali hayo matayarisho yalikuwa yanafanyika. Kukawa kumeletwa a bull, hii kama ng'ombe ya kiume, lakini ni kitu tu kimetengenezwa kama hiyo ng'ombe sasa kubwa. Ilipoanza kuingia kwa stage, kulikuwa na wanawake wamebeba ile chain wakifuruta hiyo bull kuja kwa uwanja. Hiyo ilikuwa inaonyesha ni ile hali ya kulete setani. Manake that bull yenyewe ilikuwa ina symbolize setani. Na kulikuwa na masaidi mingi mingi hapo ilikuwa inaelezea, hapo na nitakuja kuelezea kwa video nyingine, but nimewahi fanya video hapo nyuma kuhusu hiyo bull. Hiyo bull ilikuwa inasimamia mambo ya kisetani setani. That is it. Sasa hapa nilipoona gari za George Ruto zimefurutwa na wasichana exactly the same way that bull huko kwa Commonwealth Games, hiyo ceremony ya kufungua ilikuwa inafurutwa. I asked myself a lot of questions. Something is not good. Mnaweza mkadhani tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa, lakini mkakuja kurealize hii dunia inaendelea kuingia mahali kwingine tofauti sana, inaendelea kupotea. That is why nilikuambia leo kwa hii video nataka kukufunulia mambo ambayo watu wengine inakaa ni vigumu sana kufungua, na inakaa ni vigumu hata setani hata kubali uweze kusikiliza na ukaangalia mpaka mwisho. That is why utaweza kukaa hivi hivi ukasikia umeboeka ukaenda zako. Lakini hapo ndio mahali tumefika. Hapo ndio mahali tumefika, na hizi vitu zinafanyika duniani hapa hapa. Na unajua that kingdom of darkness ambayo ni kingdom ya Lucifer, saa hii mahali tumefikia hata hawafichi mambo yao. They don't hide. Saa hii wanafanya mambo yao peupe hivi mpaka unaona. Kwani hamkuona tena juzi hivi, muda hujapita mrefu, Illuminati wako na kanisa yao mpaka imeandikwa ni Illuminati, mpaka wakawa wanafungiwa kwa sababu wamekosa kulipa rent. Hamkuliona hilo? Na hakuna washirika wake ambao walikuja wakawa wanafanya maandamano barabarani eti kwa nini kanisa yetu imefungwa. So.
So unataka kuniambia shetani mahali amefika anaweza akahide kitu chochote? Never, my friends. Shetani is alive, shetani yuko na bado anaendelea kuja close kwa watu, anaendelea kuja close kabisa kwa watu. So my people, kitu ya kwanza nisasema hapo, that sign ya kufuruta ile gari kuja kwa ili ianze kuronjiwa ilikuwa ni sign ya Illuminati na ilikuwa ni sign ya kisetani na ambayo inafananishwa kama vile wale huko kwa Olympic waliweza kufanya. Hilo nishasema, nimemaliza. And before, nataka tuangalie the logo ya zile gari. The logo yake ilikuwa imeandikwa ni MOOD, lakini hii MOOD M O O D, hizi O za hapa katikati mbili zimechorwa emoji, ni emoji ziko hapo. Lakini ukiangalia those kind of emojis, kuna emoji moja yani siko na macho yamewekwa XX. Those XX is a sign of death. Hiyo ni kifo. I'm telling you my people, sometimes nikijaribu kufikiria haya mambo yote hivi na nikisoma haya mambo hivi vizuri, ninaona by the way many people wanafanya vitu vyenye hawajui ni nini wanafanya. Unapopata watu hapo sasa ndio wanafurahia, watu wanaruka, watu wamejaa. They don't know kile ambacho wanakifurahikia ni kitu gani. That is a sign of death. Halafu ukiangalia those emojis are not happy. Those emojis are not happy. Hapo nataka kwanza tuangalie hilo jina MOOD. You know, wanapoleta vitu kama hizo, they cannot tell exactly kile kitu ambacho wanataka ku communicate. They cannot tell you exactly. So I want us to break down jina MOOD na ni kwa nini ikaweza kuandikwa hiyo jina MOOD. My people, naenda kukuletea hiyo video sehemu ya pili. Hii sehemu ya kwanza tutaelezea, tumeweka msingi, tumefika hapo. Sehemu ya pili usikose, tuko pamoja na ujumbe ambao ni kuwa funguka macho, Wakenya tufunguke macho, tuone kile ambacho kinafanyika, na kama tutaendelea kufumba macho na kufurahikia vitu vyovyote vile, hata vyenye havifai kufurahikiwa, I'm telling you my people, watu wanaenda kupotea, vifo vinaanza kuongezeka ovyo ovyo ambavyo hamuelewi vilitokea wapi, lakini vinafanyika tu. People will die. Mengi tutaongea katika sehemu ya pili.